Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena na kuletea tahadhari na tahadhari ya mambo ambayo ujihadhari nayo, tahadhari ya mambo ambayo uepukane nayo, uwe makini nayo sana, sio kidogo. Na kuletea tahadhari hii, ni tahadhari ambayo inatakiwa uijue na uwe nayo makini sana kwa namna ya kumcha Mungu. Katika kumcha Mungu, tahadhari ambayo uwe nayo makini sana. Ishi mche Mungu, mche Mungu, pambana, mjue sana Mungu, tafuta sana ufalme wake, lakini mambo ambayo uwe nayo makini sana na kuepukana nayo sana, maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo, wa fedha alizonazo, wa biashara alizonazo, wa maendeleo yoyote alionayo. Uzima wa mtu, nguvu ya mtu, afya ya mtu, ujasiri wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Mambo ambayo tahadhari ambayo nakuletea na ambayo uwe nayo makini sana na ujihadhari nayo sana ni hii tahadhari: jihadhari kwa haya. Katika andiko hili Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 17 narukia 17 anasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Kitu ambacho kwa nacho makini sana, kufa na kupona, pambana sana kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, kwa nguvu yoyote, pambana sana usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekubadilisha, aliyekusafisha, aliyekuokoa, aliyekubadilisha kwa namna yoyote. Usije ukamsahau mali zako zitakapoongezeka, maendeleo yoyote yatakapoongezeka, namna yoyote itakapoongezeka, usije ukamsahau kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Ameongea hapa namna zote zitakapoongezeka, namna zote zitakapoongezeka, hapo usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zangu ni nguvu zangu, ni uwezo wangu wa mikono yangu ndio uliofanya hivi, ndio uliofanya hiki. Makini sana usije ukamsahau. Ndio maana nimesema hii ni tahadhari, hii ni tahadhari, ni jambo la kuwa nalo makini sana, jambo la kuwa nalo makini sana, la kuliepuka kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Naam, wakati mwingine amesema linda sana mwisho, liko yoyote ule uyalinda, linda sana mwisho. Unaweza ukawa umeanza vizuri, lakini baada ya namna fulani mali kuongezeka, namna chochote kikaongezeka, basi pale ukajikuta umemsahau Mungu. Kinasema hii ni tahadhari, kuwa nayo makini sana, usije ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekubadilisha, aliyekufanya ukawa kiumbe kingine, aliyekubadilisha kwa namna yoyote ile. Pambana kwa gharama yoyote, usije ukamsahau, usije ukamsahau, ukaishi vyovyote na chochote ulicho nacho, basi ni kwa uwezo wako na nguvu zako ndizo zilizofanya hivyo wewe ukawa hivyo. Naamini kabisa, naamini kabisa inawezekana sana, inawezekana sana, inawezekana sana. Ndio maana akasema jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, na namna zote zitakazoongezeka kwa namna yoyote, basi hapo chunga usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Amesema simama katika njia kuu, kaulize Mapito ya zamani, namna walivyoenenda, namna walivyoishi. Waliishi pasipo utajiri mwingi, lakini hawakuiacha njia, hawakuacha maisha ya uchaji, maisha ya kumcha Mungu. Namna zilipoongezeka bado hawakuacha. Tunajifunza kwa Ayubu. Ayubu pamoja na vyote vilivyopigwa, lakini bado imani yake, msingi wake, upambanaji wake, hakusahau, hakumwacha Mungu. Lakini naam, inawezekana sana, kwa sababu tumejifunza kwa Ayubu kwamba bado pamoja na yote kutoweka, lakini bado hakumwacha Mungu, hakumsahau Mungu, bado alimcha Mungu sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, takujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, kijana, binti yoyote uliye hai, uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, takujia kwa wakati mwingine tena. Amen.